Kubali baba anakuwa hapa Mungu, kubali mama, mtoto na kijana wanakuwa hapa Yesu Kristo, utukubali katika jioni ya leo mfalme wa ajabu. Tukienda kuomba nguvu za Roho Mtakatifu Baba kushuka na kututawala mahali hapa Yesu Kristo, maana sisi wenyewe hatutaweza, sisi ni watupu tu Baba yangu, tunahitaji ushuke na kutujaza mfalme wa ajabu, ili tupate kusimama na ujasiri kutoka kwako Mungu, maana bila wewe hatutaweza kitu chochote mfalme wa ajabu. Shuka na utende kazi mahali hapa Mungu, shuka na utawale mfalme wa ajabu, acha presence yako onekane mahali hapa katika jina lako Yesu Kristo mfalme, utujaze mfalme, utuamshe katika jioni ya leo. Tunahitaji tukuone mfalme wa ajabu, mioyo iliyovunjika unahitaji kuamka, waliokuwa wagonjwa Mungu wapate uponyaji, waliokuwa na udhaifu mfalme wa ajabu warudi wanakuwa na amani. Baba utusaidie Yesu Kristo, shuka na utende kazi katika jioni ya leo, usitupitie kama mfalme wa ajabu, tukienda kusomea kila mmoja wetu Mungu, programu yote ni katika mikono yako Yesu Kristo, mhubiri na nyimbo vyote tunavitia katika mikono yako, tunahitaji ushuke na utende kazi katika jina lako Yesu Kristo. Uko mwema Baba yangu, unastahili mfalme wa ajabu. Shuka tukuone katika jioni ya leo, hakuna aliye kama wewe mfalme.
Tunahitaji damu yako itawale mahali hapa ili kutuosha na kutusamani na kutuweza kukaribisha kwako katika jina la Yesu Kristo, mwingi wa rehema, Bwana wa
Tunakupenda Bwana, unastahili kimbilio letu, neema yako yatosha kwetu Bwana, unastahili mfalme, unastahili unastahili. Jina lako Yesu Kristo, uko mwema Baba yangu, unastahili mfalme wa ajabu. Shuka tukuone katika jioni ya leo, hakuna aliye kama wewe mfalme. Tunakupenda Bwana, unastahili kimbilio letu, neema yako yatosha kwetu Baba, unastahili mfalme, unastahili Yesu, unastahili. Asante, tunaenda kuwasihi muikale.
Nafika muda mzuri ya kwenda kukaribisha mkutano. Tutaanza kwanza kujikaribisha sisi wenyewe. Tunakaribisha mzee wetu mchungaji na baraza lote la kanisa pamoja na wainjilisti, mashemasi, walimu pamoja na vijana wetu, mkaribie katika jina la Yesu. Tunaenda tena kukaribisha wamama wetu, kamati ya wamama, mama kiongozi na wamama wote kwa jumla, pamoja na wasichana wetu na watoto, mkaribie ndani ya nyumba ya Bwana. Tunafika muda mzuri ya kukaribisha wageni, yule ambaye ni mara yake ya kwanza kukusanyika pamoja nasi, tutakuomba tusimame kama uko mgeni, karibu kama uko. Basi naona kama vile hakuna mgeni, sisi wote ni wenye nyumba. Tutapiga tena makofi na vigelegele kumkaribisha tena.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote ni wenye nyumba, tushangilie, tupepee mikono. Wamama musilale, lale lale, wamama musilale, kwenye mapambano. Wamama musilale, lale lale, wamama musilale, kwenye mapambano. Haleluya! Muda wa saa hii tunaingia katika kipindi cha uimbaji. Tunaenda kukaribisha kwaya Agape kama wapo na wimbo moja, kisha Elshadai itafata na wimbo moja, kisha wamama watafata na nyimbo mbili. Karibu sana waimbaji.
Alipofufuka ni wamama ndio walimuona. Alipofufuka kina mama ndio walimuona. Alipofufuka ni wamama ndio walimuona. Alipofufuka kina mama ndio walimuona. Sifa kwako Mungu ulimuumba mama, sifa kwako Mungu ulifanya mama, mama wa jamii, mama wa taifa, kitaki kitaki, mama wa jamii, mama wa taifa, kitaki kitaki. Mwanaume Baraka aliogopa kwenda vitani, kaambia Debora kwenda na mimi. Mwanamke Debora shujaa kaongoza vita, akapanga majeshi wakashinda Wakanani. Mwanamke Debora shujaa kaongoza vita, akapanga majeshi wakashinda Wakanani. Usimpige mama, ni baba wa jamii. Usimtese mama, ni baba wa jamii, kwani mama astahili heshima, kwani mama astahili heshima zake. Usimpige mama, ni baba wa jamii. Usimtese mama, ni baba wa jamii, kwani mama astahili heshima, kwani mama Haleluya. Yeah. Hatukupata karatasi ya ushuhuda, hatukupata kabisa. Kama kisi tunajua kama mtu akuandika karatasi, yaani kipindi kinapita hivyo. Ya, lakini tusioneane, pengine kuko mwenyewe ba mama kwa mwenyewe alikuwa anataka kushukuru au mkanisa kwa anataka kushukuru mtu mmoja tu, mtu mmoja tu, kama iko hako tutaweza kumkaribisha. Okay.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na mimi nashukuru.
Lakini tuko kama na mwezi yote mzima, kwanza kuzidi na mwezi. Papa Celeste alienda kwa Afrika, tusha kumisi kwanza, kisha tena ukaenda Afrika ukafanya hii siku zote hatujakuona. Tunawakaribisha kabisa kama katika kipindi cha sifa na maabudu. Mupo, mupo, mupo. Hapo ni kusimama na kumsifu Mungu. Tafadhali bandugu, tusimame, tusimame tusifu Mungu kwa siku ya leo. Ya, nakaribisha ba mama watatupatia sifa na maabudu siku ya leo. Tafadhali kama hauko mgonjwa simama. Hapana kufikisha ile kipindi cha maabudu, wengine wanapita wanaikala. Sasa Mungu ayakutendeaka hata vya bien. Eh? Unasimama mpaka kipindi kinaisha. Juu wakati wanapandisha drapo, watu wote wanasimamaka mpaka ipande ifike juu. Lakini sisi ni kwani kumtukuza Mungu. Ukiona tu maabudu inaanza, kiti kinakuita, tafadhali tuache hivyo vitu. Tuko tunamshukuru Mungu na bidii na kujua kenyeko na tutendea. Karibu. Amen. Amen.
Niambiwa tusimame, tusimame kwa ajili ya Yesu wetu. Tusimame tumsifu Mungu. Haleluya. Jamani, tusimame tuondoe baridi mbele za Bwana. Mbona ni kama hatupendi siku ya mama? Wa mama. Tunahitaji tuwe
Tusimame tumsifu Mungu, tusimame tumsifu Mungu wetu. Tusimame tusifu Mungu wetu. Tuimbe kwa furaha kwa ajili ya Mungu wetu.
Yote utakaye kuwekwa mfalme wetu, Alfa na Omega, mwenye kutawala mbinguni na kutawala duniani. Heshima na utukufu vina wewe Kristo, utuponyaye na magonjwa ya aina yoyote, utuponyaye na nguvu za kuzimu na uchawi na aina ya mabalozi wa giza wote unawadondosha Yesu. Katika jina la Yesu Kristo tunakuabudu na kukushukuru Mungu. Na kushukuru sana Bwana kuleta neema hii. Tunakushukuru Kristo kwa utawala na ulinzi mzuri. Asante kwa uponyaji, asante kwa watesi wetu kudondoka na kushindwa dhidi ya maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Na wewe Bwana wa majeshi, utawale mwanzo wa
Tujui pale tulikuwa tunasifu na kuabudu kama kumalisahau kutoa sadaka yake. Juu tulisahau kusema watu watoe sadaka. So sijui kama kumalisahau kutoa sadaka juu hatukusema, anakaribishwa kutoa kabla tujaomba kama kumalibakia. Okay, kama hakuna tunamkaribisha Mama Rachel, Mama Manase, karibu kuombea sadaka na kuombea mhubiri mama.
Tuombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante kwa magharibi ya leo. Tunasema asante kwa kuwepo mahali hapa. Tunasema asante kwa mkutano mzima. Asante kwa kutuwezesha kuwa hapa leo. Baba, tunaziweka sasa zaka mikononi mwako. Tazama wana wako ambao waliotoa, wale ambao walikumbuka kutia ndani ya kitunga hiki Bwana, usiwapitie unapobariki wengine, kwenda kubariki kazi zao, kwenda kubariki programu zao zote, kwenda kubariki kila chochote kile wanachokigusa. Mungu, usiwapitie, uende kuwaongezea mahali walitoa sadaka. Baba, bila kusahau wale ambao wakupata pia, huenda kwa ajili ya udhaifu wa mwili hawakupata cha kutolea, huenda kwa ajili ya shida mbalimbali hawakupata cha kutolea. Tunaomba Yesu wasaidie na kuwatatulia shida zote, ili siku moja Mungu tena wakumbuke kutia ndani ya kitunga hiki. Baba, nikibadili ombi, ninabadili Bwana, nikikwenda kuonyesha mhubiri wa leo ambaye atakayetangaza neno lako. Kubali Yesu kumjalia, kubali Yesu kufungua kila chochote kile alichokiandaa ili kufundisha mkutano, tukiharibu pepo za kuiba maneno ndani ya kinywa katika jina la Yesu, tukibomoa vibambazi vyote vya kuzimu, tukifungua na masikio zote ambazo zilizozibwa ili kutokusikia neno lako, tukiombea na wagonjwa pia wapone kwa ajili ya neno lako mchana wa leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu tenda kutenda, asante kwa sababu tenda kubariki mhubiri wa leo, tenda kumtia nguvu na mkutano wote kwa jumla tunaacha mikononi mwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba hivi, amen.
Muda na saa hii tutaenda kumkaribisha mhubiri wetu, sie bote tukipiga makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wamama mpo? Furaha ipo? Wamama kama mna furaha pepea hivi. Wababa zetu mpo? Hakuna mama bila baba. Wababa mpo? Oh, wababa hawapo. Wababa mpo? Oh, Mungu awabariki. Bila kusahau watoto wetu mpo? Ya, leo ni siku ya wamama. Yaani leo ni siku ya jamaa lote. Ya, naenda kumshukuru Mungu kwa kunipatia kibali cha kuwepo leo hii hapa. Naenda kumshukuru mchungaji na baraza lote la wazee kwa kwenda kuruhusu siku ya leo iwe siku ya wamama kanisani. Mungu aende kuwabariki na kuwazidishia. Bila kusahau naenda kushukuru kamati ya wamama na wamama wote waliopo hapa ambao waliona vema mimi niwe mnenaji wa leo. Mungu aende kuwabariki wamama na kuwazidishia pia. Naenda kushukuru mkutano wote wa baba, wa mama, watoto wetu vijana ambao mlikuja kujiunga pamoja na sisi kwa kumwabudu Mungu na kumsifu kwa maana kusikiliza neno lake. Mungu aendelee kuwabariki. So, bila kupoteza muda tunaingia kwenye mahubiri yetu ya leo. Nitamwomba mama umoja awe tayari kwa kunisomea. Mama umoja, kwa sababu leo ni siku ya wamama. So wamama tuwe tayari.
Tuwe tayari tufungue Biblia zetu. Kila mtu ambaye ana Biblia achukue Biblia yake ili twende tusome neno letu la leo. So, title yetu ya leo tutaongea kwa ajili ya hasara ya kiburi. Ndio title yetu ya leo. Hasara ya kiburi. Hasara ni matokeo ya kitu, ndio hasara. Sasa kiburi. Kiburi ni nini? Kiburi ni ubinafsi. Yani ni umimi. Mtu anajipendelea yeye mwenyewe, anajiona sasa yeye tu ndio yeye, hakuna mtu mwingine. Yani kujipendelea, kujiona kama yeye ndiye yeye tu, hakuna mwingine. Ubinafsi ndio maana ya kiburi. Tufungue Biblia zetu mnamo Esther chapitre 1 verse yake ya 10 mpaka ku 12. Mama aliyekuwa karibu, tayari karibu. Maiki Esther 1 10 mpaka 12. Kwenye mkutano karibu wa mama waliokuwa tayari kwa kusoma neno. Na hapa sina. Tunasoma Esther 1:10 hadi 12. Wamama mna vitabu? Wamama hamna vitabu? Esther hapatikani. Esther 1:10 hadi 12.
Tutasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Esta sura ya kwanza mstari wa kwanza
Wa kwanza ya
hadi wa pili.
Esther 1 mstari wake wa 10 hadi wa 12.
10 hadi 12. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Hata siku ya saba mfalme alipofurahiwa moyo wake kwa divai, aliwaamuru Mshumani, Bigtha, Harbona, Bika, Abagtha, Zethari na Karkasi, wale wasimamizi wa nyumba saba waliohudumu mbele za mfalme Ahasuero, wamlete Vashti malkia mbele ya mfalme, amevaa taji ya kifalme, ili kuwaonyesha watu na maakida uzuri wake, maana alikuwa na uso mzuri sana. Amen.
12. Kisha 12 mama.
12. Bali Vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Kwa hiyo mfalme akaghadhabika sana na hasira yake ikawaka ndani yake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So, hapa ambapo tumesoma ni historia ya mfalme Asuero na Malkia Vashti. So, Asuero alikuwa mfalme wa nchi inayoita Uajemi. Uajemi kwa sasa inaitwa Iran, ndio Iran kwa sasa. Sasa huyu mfalme alikuwa ametayarisha karamu kwenye nchi yake, akaalika watu wote wa hiyo mji ili waje washerekee na yeye. Na huku malkia naye akakuwa na ingine karamu yake ambayo alitayarisha kwa ajili ya wanawake. Mfalme alikuwa na baba huko, malkia naye akakuwa na wamama. Biblia inasema eti huyu Vashti alikuwa mrembo, yani alikuwa mzuri wa uso. Mzuri wa uso. Yani kwenye Biblia inamtaja, yani alikuwa mzuri kweli. Eti alikuwa mzuri wa uso. Na baada ya kukula, kukunywa, mfalme akajisikia kama mfalme na mke wake ni mzuri, ilifo aitishe mke wake amupresenti kubatu. Maybe mwabale beba alikuwa pale, kuko beba alikuwa bajui malkia. Malkia si mtu mwana tembeaka tembeaka. Labda kwenye hiyo karamu kwa wengine bangeliprofitele na kuona malkia hapo. So akatumana watu mwende mumuite malkia. Huku malkia alikuwa akivaa taji yake ya kifalme. Basi Ule mwenyewe alituma akaenda kumuita Vashti malkia, akamwelezea huku mfalme anakuita. Vashti aliposikia hivyo akakataa. Akakataa wito wa nani? Wa mfalme. Mfalme ambaye ni mume wake. Tuingie hapo kidogo, tuongee tu kwa sasa wa baba. Baba anatayarisha sherehe mwake ndani munyumba tu. Alafu we mama wakuite, anakwambia mke wangu njoo hapa nikuonyeshe mbele ya watu, unakataa. Je, hapo patakuwa amani kweli? Si hatari. Vashti kwa ajili ya kujiona yeye ni mzuri, mrembo, kwa mwenye anajua Biblia jamani, maana ni mrembo kabisa. Anajiona yeye ni mzuri, ni mrembo. Anasikia mume wake anamuita, mfalme anamuita ili amuonyeshe kwa watu. Malkia akakataa. Kilichomfanya akatae ni nini? Kiburi. Alijisikia mimi ndio first lady, ayetu bataniitaita tu hivi. Akajiona mimi ndio mke wa mfalme, ayetu ndio bananiitaita hivi, maana yake na mimi ni enjoy. Akakataa wito wa nani? Wa mfalme. Kiburi kilimpandisha mabega mpaka akasahau ye ni nani na akasahau ni nani aliyemuita. Kiburi kikampandisha mabega, akijiona ye ni mzuri, ni mrembo, anapendeza, basi akakataa. Tusome tuangalie tokeo nini yenyewe ilitokea kwa ile kukataa kwake, kwa ile kukataa wito wa mfalme. Tusome hiyo hiyo Esta wa kwanza, Esta 1 mstari wake wa 17 hadi 19. Hapo tutaangalia nini kile kilimpata Vashti, tokeo ya hiyo kiburi yake kukataa wito wa mfalme, ni nini kilichotokea. Karibu mama.
Nasoma hiyo 1:17 hadi 19. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana tendo hili la malkia litajulikana kwa wanawake wote. Kwa hiyo watawadharau waume zao na kusema, Mfalme Ahasuero aliagiza Malkia Vashti aletwe mbele yake, lakini alikataa. Leo hii wanawake wa wakuu wa Uajemi na Umedi ambao wamesikia juu ya tabia ya malkia watawatendea wakuu wote wa falme hivyo hivyo. Hapata kuwepo na mwisho wa dharau na magomvi. 19. Kwa hiyo kama itampendeza mfalme, atoe amri ya kifalme na iandikwe katika sheria ya Uajemi na Umedi ambayo haitakaa ibadilike, kwamba Vashti kamwe asije tena mbele ya mfalme Ahasuero. Pia mfalme na atoe hivyo nafasi yake ya umalkia kwa mwanamke mwingine aliye bora kuliko yeye. Amen.
Amen. Amen, amen. Amen, amen. Nadhani si wote tuko na masikio. Mama alikuwa wazi kweli. Mungu akubariki mama kwa usomaji. Eti mfalme alipoitisha malkia, Vashti akakataa wito wa mfalme. Mfalme akajazwa na hasira, akasirika kweli. Hata wababa wao walikuwa pale nao wakasirika, wakasema hapana, yeye haiwezekani. Wakasuggest, wakapana opinion kwa mfalme. Wakasema mfalme, kwa ajili ya kutuheshimisha sisi wa baba, kwa sababu huyu ni first lady, yani huyu ndio example ya wengine. Kama we mfalme unamuita alafu anakataa, je, sisi huku nyumbani kwetu wao wa mama wataitika tukiwaita? Sitakuwa sasa ndio dharau juu ya dharau. Wakamwambia mfalme, kwa sababu huyu mwanamke amedharau wito wako, tunaomba utue radhi, atoshwe kabisa, asiwe tena mfalme, na utangaze kabisa, tutafute mwingine mwanamke mwenye eti bora, aliyekuwa bora, mwenye atakuwa bora kushinda Vashti, na awe malkia wako. Basi mfalme kwa ajili ya hasira akaona, mimi mfalme mzima na heshima zangu, mwanamke ndio ananizaraulisha, mwanamke ananizarau. Akaona hiyo wazo ya wababa kweli kamfurahisha. Akapita anasema, kumbe tangia leo na itangazwe kama mfalme iko natafuta mwingine malkia. Na itangazwe leo mfalme iko natafuta mwingine malkia. Hii yote ni nini? Kiburi ya Vashti.
Ilisababishwa atoke kwenye kiti cha ufalme. Kiburi chake kilisababisha wamtoa asiwe tena malkia. Tukiendelea hapo chini, hapo ndio kwenye Esther alikiapata nafasi akawa malkia wa hiyo mji, akawa mke wa Asuero. Yaani kukataa kwa Vashti ikampatia fursa Esther naye akainuka. Leo hatutaongelea Esther, acha tuongelee Vashti. Vashti alipoteza umalkia wake kwa ajili ya kiburi chake. Vashti alipoteza heshima yake kwa ajili ya kiburi. Kujiona kwake, kujidai kwake, maringo yake ikamfanya afanye nini? Akapoteza ile thamani yake ya umalkia, akapoteza hiyo uwezo wake wa umalkia, akapoteza ile nafasi yake ya umalkia, akapoteza kile kiti cha umalkia. Twende sasa kwa leo, sie Wakristo wa leo. Yesu alikufa kumsalaba kwa ajili yetu sie. Tulikuwa watu wa mataifa, tulikuwa hatujulikani, tulikuwa tuko tunaishi mugiza, lakini Yesu akaacha utukufu wake mbinguni, akaacha heshima yake juu mbinguni, akakubali kuja huku chini, akateswa kwa ajili ya kutuokoa sisi, akakubali kupata mateso kwa ajili ya kutuokoa sisi. Na Biblia inasema eti wote waliompokea Yesu walifanyika kuwa wana wake. Leo hii tuko watoto wa Mungu. Leo hii tunaikala ndani ya Yesu. Leo hii tuko ndani ya ufalme wa Mungu, maana tunatembea naye, tunaishi naye. Yesu ametuita tufanye kazi yake, ila ndani yetu muna Wavashti. Wavashti ni wanani? Wale ambao hawataki kufanya kazi ya Mungu, wale ambao hawataki kufanya ile huduma ambayo Mungu alimuita, kwa sababu hapa sisi sote sisi tuko hapa, kila mtu ana huduma yake ambayo Mungu alimpatia. Kila mtu ana kazi yake yenyewe Mungu alimuumbia amfanyizie. Mungu hawezi akaumba mtu bila sababu yoyote. Mungu alituumba kila mtu kuna sababu yake. Sasa je, uko unafanya hiyo sababu yenyewe Mungu alikuumbia wala umeshaiacha? Je, umeshageuka kuwa Vashti? Jibu unayo mwenyewe. Ndugu zangu, tumtumikie Mungu wakati ametuita. Anatuita tumtumikie, acha tumtumikie Mungu. Tusiwe watu wa kiburi. Mtu mwenye kiburi ni mtu mwenye hashauri wake. Ukitaka kumshauria tu kidogo anaona kama unamkosea na anasirika kweli, hata na uadui unatoka hapo. Huyo ni mtu wa kiburi. Na ndani ya Wakristo tuko na watu wa hivyo. Ukimwambia hapana, Mkristo hapashi kuwa hivyo, anapita na kuona kama wewe ni mbaya wake, ijapokuwa unamuonyesha njia ya kumfuata Mungu, lakini anakuchukia. Mtu wa kiburi ni mtu mwenye analamkaka tu, utamwona tu anasirika kweli, bila hukumsemesha, hamkulala naye, na unamkuta tu anazimbana zimbana tu. Jameni wa mama, kweli wewe uko na bwana uko mnyumba, mlilala mzuri kweli, bwana kukukosea wewe, ulilamka tu unasirika mpaka na bwana anaanza hata kukuogopa hata kukusogelea. Hiyo ni kiburi, hakuna kingine, hiyo ni kiburi. Mtu wa kiburi ni mtu anadharau wengine, ni mtu anajiona kama yeye ndio yeye tu, hakuna mwingine. Yaani dharau inamjaa, akijiangalia anajiona nina pesa, nina nguo nzuri, nina nyumba nzuri, inatuma na anadharau yule maskini ambaye hana kitu. Hicho ni kiburi. Kiburi ndio kinamfanya adharau wengine, hakuna kingine, ni kiburi. Kiburi sio kizuri. Mtu wa kiburi hapendaki bampatie ingine wazo. Yaani kile kenye kiko mwa akili yake ndio hicho hicho tu, hakuna kingine. Hata umpatie ingine wazo, anambia hapana, pamoja na hii wazo yako wewe ifanya hivi, anasema nilishasema na nilishasema, hakuna kingine. Hata ndani ya familia mna wamama wa hivyo hivyo, akipanga kitu hata baba aseme je, baadhi alishapanga na hivyo hivyo. Wamama acheni tabia za hivyo. Biblia inasema eti mume ni kichwa cha nyumba. Hata baba akuongoze, kama wewe una wazo mubembeleze. Mungu ametupatia hiyo power ya kubembeleza wa baba. Hiyo power tunayo ndani ya mikono yetu. Na ndio yenye Delila alitumikishwa kumwangusha Samsoni. Na sisi tunazo hizo power, usijidharau. Kama uko na wazo, unaona hii wazo ni nzuri, mume wako amekataa, tafuta namna ya kuongea na mume wako tu chini chini, hapana kujiempose, kwa sababu Mungu hakukupatia hiyo mamlaka ya kujiempose. Anayekuwa kichwa cha familia ni baba, Yeye ndio president, wewe uko premier ministre. Usijifanye kuwa na kiburi kwa mume wako. Mwanamke wa kiburi ni mwanamke mwenye hapataki hata wageni ndani nyumba yake. Juu wataogopa tutaenda mwa nyumba ya yule mama hata tukaribisha. Atafika tu kwambia watu karibu, karibuni. Sasa mara pili mara tatu nafika kwako hata na mimi ndakimbia sitarudia tena. Lakini mwanamke mwana kiburi anajua jinsi ya kukaribisha watu. Anajua jinsi ya kupokea wageni, anajua jinsi ya kuwashughulikia. Mwanamke wa kiburi ni mwanamke mwenye hata mbele za watu anashindwa hata kusamanisha mume wake. Mume anakwambia haumuoni hivi, anasema baba fulani na wewe. Ai, kweli. Sasa unapenda wageni wakukamatie je? Wamama tusiwe na hali ya kiburi. Mtu wa kiburi ni mtu mwenye hana unyenyekevu ndani yake. Ni mtu mwenye hajui kuvumilia, hajui kujinyenyekesha, hawezi akashuka chini. Alafu sasa uende ukutanishe yeye ndio kiongozi wa kikundi, yeye ndio president wa kikundi, basi wale wote wao wako nyuma, basi wanakufa sasa. Lakini ukikuwa na kiongozi mwenye hana kiburi, utaona kila kitu kiko barabara, kila kitu kinapanuka. Huyo ni kiongozi mwenye hana kiburi. Ukiwa kiongozi mwenye uko na kiburi, hata wale zile tawi zako sio unaongoza, mtavurugana tu, kwa sababu wewe ni mtu wa kiburi, utataka tu vya kwangu tu ndio vya kwangu tu, vya kwangu tu ndio vya kwangu tu. Hapana, kikundi hakiendi na mtu wa kiburi. Kuwa kiongozi ni kusikiliza mawazo ya wengine, ni kusikiliza idea za wengine. Hiyo ni uongozi. Power yako, pesa zako, mali yako isikufanye kuwa na kiburi. Hapana. Shetani kushushwa kwake chini ni kiburi. Biblia inatuambia kama shetani alikuwa eti ni nyota ya asubuhi. Yeye ndiye alikuwa premier ministre wa Mungu. Lakini kwa sababu alijiona kutoka Mungu kisha mie, akapandisha mabega tu, kuna mimi najifanya niko kama Mungu. Akasema kama president ni president, president kuna ile power ya kukudegrade pale pale. Mungu sasa aliona shetani kiburi kinamjaza, eti anataka kukamata nafasi yake, akasema siwezi nikaruhusu hivi vitu. Siwezi nikaruhusu huyu mtu akamate nafasi yangu wakati niko. Mungu akafanya nini? Akamshusha. Pamoja na ile nyota yake asubuhi, pamoja na mamlaka yenyewe alikuwa anasema eti shetani alikuwa ni mwimbaji, alikuwa anaimba sauti saba. Sasa wewe unaimba tu sauti moja, unajivimbisha. Shetani alikuwa na saba, lakini Mungu hakuangalia zile sauti. Sasa na wewe ukijazwa na kiburi na hiyo sauti yako moja, utakuwa nini mbele ya Mungu? Kwenye alidegrade mtu wa sauti saba, sasa wewe mmoja atakufanya aje? Hiyo ni kiburi ndio ilisababisha shetani haishi tena mbinguni. Hiyo ni kiburi. Ndugu zangu, wamama zangu, Wakristo wangu, Wakristo wenzangu, wa baba zangu, Mkristo sio mtu wa kiburi. Tuache kiburi. Kiburi ni kitu kibaya sana mu maisha ya Mkristo. Kiburi ni kitu kibaya sana kwa mtu yoyote ule. Tumesoma hapa kiburi ilisababisha Vashti anapoteza kiti chake cha ufalme. Hata na wewe hivyo hivyo, kiburi chako kinaweza kikakusababisha ukatoka kwenye mapenzi ya Mungu. Kiburi chako kinaweza kikakusababisha ukatoka kwenye njia ya Mungu. Wewe ukajiona tu mimi naimba kweli, unaomba, unahubiri, kumbe huku hauko tena na Mungu. Sasa huyo mtu utamjuaje? Wakati anaimba wewe unamuona tu, hata kubarikiwa ubarikiwe. Kuomba kwako hata kujazwa ujazwi. Kuhubiri kwako, yani unahubiri ni kama vile unahubiri tu milimani, watu hawasikia hata mahubiri yako. Hapo kiburi kimesha kutosha kwenye mapenzi ya Mungu. Uko naangalia mtu anasema, unasema huyu mtu niko nahubiri. Yaani mahubiri yako haina tena power, haina utukufu. Kumbe Mungu alikuacha kwa ajili ya kiburi. Ndugu zangu, kama unajijua ndani yako una kiburi, una hii hewa ya kiburi, acha. Mkristo sio mtu wa kiburi. Kiburi hakitakupeleka kitu. Kiburi haitakupeleka fasi wala hakitakupatia kitu. Tuwe watu wenye kuishi na maisha ya unyenyekevu, tuwe wasikivu, tuwe wenye kupenda wengine, tusiwe na umingi ndani yetu, tusiwe na ubinafsi ndani yetu, tuondoe hewa ya kiburi ndani yetu. Mungu awabariki. Amen.
Tena kinatutesa kweli kiburi. Nikuomba Mungu sana. Muda wa saa hii tunaenda kualika matangazo. Tunaenda kumwalika mwenye anahusika na matangazo Patie matangazo kisha tuende na vingine. Karibu mama. Tunafika muda mzuri wa kumaliza kipindi chetu, na kabla hatujaomba kwa ajili ya kutawanyika, yaani tumeandaa maji ya kunywa. Yaani hapa tukimaliza kuomba unaenda kwenye watakuservir, siyajua ni wapi. Oh, ni huko chini huko. Yaani tukishuka huko chini tunakupatia maji yako na ile kidogo tumeandaa. Tafadhali hakuna kukulia hapa, unaingia tu ndani ya gari lako. Kama uko na watoto, keke ya watoto yako basianze kukula na kutupatupa vitu ovyo. Yaani ni kuingia tu ndani mgari, unaenda kulia, kama utakulia kwa nyumba, kama utakulia mgari ni sawa tu. Basi muda na saa hii tutaenda kusimama na tumwalike Mama Mugisho. Mama Mugisho, tafadhali mama, najua bebe wako sema hapendake wengine watu, lakini utakuja kutuombea kwa kutufungia kipindi chetu hiki na kuombea wiki yote mzima. Mungu atufunike na damu yake, ili hiyo siku tutarudie siku ya Sunday mkutano, tukutanane sisi wote tuko wazima. Karibu huku mama, na tusimame sisi sote gisi iko na kuya, tunaimba hii wimbo verse moja tu, hii 36. Yesu